KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tumwambie yule anaitwa mzee wa roba ya mbao, mzee wa kukaba. Mwarabu akija anakula roba mbao. Mwarabu apigi shuti anakula roba mbao. Viungo wengine wa Kiarabu hatari wanakula roba ya mbao. Yule mzee wa kukaba, mzee wa roba ya mbao. Ila sio katakata.
Katakata kama limemfai afu lina
Jina hilo hatulihitaji tena, tuseme hivi.
mpaka
Jina hilo laana matullahi, laana matu, Mwenyezi Mungu alilani hilo jina la katakata. Jina hatulitaki wala kulisikia hilo jina. Wakamuita yule mchezaji wao Conte sijui. Ila sio yule Yusuf Kagoma.
Konte katakata.
Ndio katakata yeye. Utamwambiaje mchezaji katakata wewe mwewe huni?
Eh?
Asubiri mchezaji wetu katakata bwana. Mimi sio kwa kitu.
Eh.
Haya mashindano yanahitaji hekima na busara.
Mm. Mm.
Wasiwafundishe wachezaji vitu vya ovyo. Hizi mechi sio ushamba kayoko 200.
Mhm.
Mechi zina ma VAR hizi.
Mm.
Tumeona Uganda juzi na South. Mtu mpira umempunga kidogo tu penalti pale Uganda kaenda.
Ah.
Leo mtu yule Kagoma akikata mara mbili atapona. Tumeona juzi Kagoma kakosekana mbele ya wale Madagascar wale.
Mm.
Viungo watatu wote hawafai ile namba. Kila anaingia pale anachafuliwa anaondoka. Kila anaingia anachafuliwa anaondoka. Leo mechi ngumu kama Morocco, umwambie mtu akatekate matatu apeleke kadi nyekundu ili mradi ili wewe hapo ilizike tutolewe.
Na wanaimba kata kata kata.
Hatutaki jina la katakata. Tunaambia hatutaki jina la katakata. Kwa herufi kubwa hatutaki jina la katakata. Yusuf Kagoma mkabaji sio katakata.
Yusuf Kagoma.
Jina lake ni mkabaji, kiungo mkabaji, na anakaba kweli roba mbao. Mbele ina misumari, nyuma ina mbao. Hiyo kikohoa wewe uongee, wewe unafanya hivi, chukua huko mjomba. Chukua huko uongee hiyo, hata sauti haitoki.
Ah.
Hata tuambie si jina la katakata. Ila la mwisho niwaambie Watanzania, tukate tiketi, tukasapoti timu yetu. Sio Watanzania hata iweje, hata ukishangilia timu ya taifa ya Uingereza wapi, wewe ni foreigner tu.
Mm.
Wewe asili yako ni Mtanzaniano.
Mm.
Tanzania goti la ngozi ya goti si la Tanzania. Watanzania wote tukasapoti timu yetu ya taifa. Na siku hiyo mimi niseme mapema, nikila biliani langu nikimaliza Benjamin Mkapa, nishavaa jezi yangu ya taifa, naenda kusapoti timu yangu. Watanzania, Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Ila tuwaambie wa Kenya,
Salamu unatuma.
Morocco kaingia kwenye timing,
Eh. Fumo.
ila mtu wetu rasmi ni Harambee Star.
Eh?
Mtu wetu tunaomhitaji rasmi Harambee Star. Juzi wameforce mpaka wamepata goli la mipango ili mradi wasikutane na sisi, ila sisi tulikuwa tunawatamani. Kwa hiyo tuwaambie wale wala si midaha, si midaha, si wanakula midaha.
Ah. Mm.
Huwezi kula midaha kwa wana nguvu bwana. Sisi wamba wanakula ugali wa dona na maharage wakina Yusuf Kagoma, mzee wa
Mm.
kabali ya mbao. Kwa hiyo Wakenya tuwaambie, wakiingia katika timing yetu hatuwaachi salama.
Aha. Aha.
Tuwaambie Wakenya, sisi tuna hasira na wao, hatuna hasira na mtu mwingine zaidi ya Wakenya. Morocco kaingia kama vile kakatizia gari mbele, ila mtu wetu sisi Mkenya, na tunawatamani Wakenya. Tunawatamani kwa sababu kwanza ligi yao ni dhaifu, hata wazikiliuchi hawajavaa chochote, hatuwaachi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuwaambie tu Wakenya tunawatamani, lakini mechi yetu ya Ijumaa kila Mtanzania hakikisha anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mechi usiku, basi mpaka saa 11 12 uwanja ushajaa, ufungwe, tupige kelele kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ili tuweze kupata matokeo. Na tuwaambie Morocco kama walikabwa akina Mo Salah, basi hamna mwingine atakayeshindikana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.